Utalii ni mojawapo ya nguzo kuu za uchumi wa Kenya. Tamanio la wengi kipindi hiki cha korona ni kurejea kwa utalii kikamilifu nje na hata ndani ya nchi. Mwanahabari wetu Frida Mwaka alizuru hifadhi ya Mara, kaunti ya Narok, kama mmoja wa watalii wa ndani, ambako alitangamana na watalii wenzake na kuandaa taarifa ifuatayo.
Habari Kenya.
This has been the trip of a lifetime. And I'm sorry.
Why are you laughing at me, Frida?
Ukitaka kukosana na Masai, hebu gusa ng'ombe yake.
Mazingira ni Masai na Masai ni mazingira.
Binadamu hufaana, lakini pia binadamu na wanyama hufaana, haswa katika ardhi ya Wamasai. Na kwa takriban miaka 26 mbuga hii ya wanyama ambayo imekuwepo chini ya umiliki ya wenyeji hapa imesalia kuwa taji, kivutio kwa watalii na siku zote ni baraka kwa Wamasai. Mbuga ya Olchoro iliyoko kaskazini mwa msitu Mara iliyo na ukubwa wa ekari 17,000 imejizoelea sifa kedekede kutokana na mazingira ya kuwavutia sio tu watalii bali pia wanyamapori. Ila si hilo tu.
Hii conservancy ya Olchoro ndio ilianzishwa katika Masai Mara yote, ndio conservancy ya kwanza ilianzishwa karibu 1990 na ndio the only conservancy iko na white rhino in the whole of Mara.
Vifaru hawa weupe waliobandikwa majina Kofi Annan na Malkia Elizabeth ni manusura wa visa vya uwindaji haramu. Hapa wapaitapo nyumbani wanapewa ulinzi mkali. Taswira inayojitokeza ni jinsi wanyamapori na binadamu hutangamana pamoja.
Wanyama imekuwa marafiki zetu sababu tunaishi pamoja. Hiyo ndio ni kama vile tunaishi na ng'ombe, hata wanyama pia bado tunaishi pamoja akiwa ni marafiki zetu. Ingawa kidogo hata tunachukua mfano kama binadamu. Binadamu naye unakaa na tena inakuwa adui yako. Hata vile wanyama tena tunakaa nao, ingawa ako saa zingine wanaweza ua wewe, saa zingine hata wewe unaweza ua.
Pema usijapopema, ukipema si pema tena.
I just can't tell you how much it's meant to me. My daddy and I loved animals, and we always would go to zoos. But to see them in their own habitat has just been awesome. Just awesome.
Game rides every day. We've seen a lot of game. We had an exceptional thrill watching how they react with each other, how they have to sort of find their own food, and then they don't seem to be bothered by the tourist.
This has been wonderful. Yeah.
Semi za waliopema eneo hili ni hadithi za kusisimua. Hoteli ya kipekee katika mbuga hii iliyozingirwa na mto Mara na inayotambulika kwa sifa zake kochokocho kwa kuhifadhi mfumo wa utunzaji mazingira, huwajibikia ustiri wa mazingira hapa.
When you come in, when you walk in, we do our welcome inside of this deck. And the first thing they see is, like you say, the hippos, the river, the crocodiles. I think for us, the integration between our property and the wildlife is the most important thing.
Katika conservancy hii haturuhusu kabisa kabisa ukataji ya miti. Tumekuwa tukifanya survey, tunapanda miti pia, lakini ni indigenous, na tuna conserve sana miti kama conservancy. Tuna program ambayo tunapanda miti alafu tunawapatia pesa wale watu. Kama unapanda miti 20, 100 unapata zawadi, ama tunakununulia kitu kama ng'ombe.
Licha ya kuwa jamii ya hapa hudhamini sana mifugo, wakazi wa hifadhi hii wamekubali kuondoa ng'ombe mbugani humu, kuwapisha wanyamapori na kuwawezesha kuishi katika mazingira huru ili kuwavutia watalii.
Na kila wakati wageni wanafurahi sana, na ndio pia huko tunapata mapato kama Wamasai.
Daima kwao uhifadhi na utunzaji mazingira ni nguzo ya maisha ya kila siku. Frida Mwaka nikiripotia kutoka mbuga ya Olchoro katika kaunti ya Narok.